Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama, nayo neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo Injili ni kwa ajili ya kukosoa makosa. Injili ni kukosoa makosa. Sijajua uko kwenu tunasemaje, Injili ni nini na ilikuja kwa malengo gani? Ila mimi nitathibitisha kwa maandiko kadha wa kadha, lakini pia nitaeleza kwa sababu gani Injili ilikuja duniani. Wakati Mungu alipoiumba dunia, alichokiweka duniani ilikuwa tu ni sheria, wala sio Injili. Wakati Mungu anamuumba mtu wa kwanza, alimpa agizo nini afanye na akamwambia nini asifanye. Baada ya hapo Mungu akaendelea na mambo yake mengine na akamwacha binadamu akiyatenda yaliyokuwa makusudio ya Mungu. Na baada ya hapo lengo la Mungu ilikuwa ni mwanadamu atende wema tu siku zote. Na baada ya shetani kuliona hilo, akatamani naye aingize wazo lake ili yamkini ikiwezekana mwanadamu akosane na Mungu. Kuna siri moja ambayo imejificha ambapo nguvu ya shetani anaiwekeza. Ukimwona shetani amewekeza nguvu yake mahali popote, ujue anajua madhara na faida zilizopo katika kushikamana na jambo hilo. Usije ukamwona mtu amekosa kupenda kwenda kanisani ama kuyasikiliza yanayohusiana na Mungu, kafikiri kwamba ni jambo la kawaida. Shetani anajua kwamba ni nini kilichopo kati ama hayo yatamsaidia nini atakaposhikamana nayo. Nilichokuwa nazungumza ni Mungu alimpa mwanadamu nini afanye na akampa sheria ya nini asifanye. Na hiyo ikawa ni sababu ya shetani kutafuta mbinu ya kumfanya mwanadamu atengane na kile alichokiagizwa na Mungu. Sasa kwanza tujue nini maana ya Injili. Injili sio hiki ambacho sijui mnaita mnasema hubiri injili ya kweli, hubiri injili. Mimi sijajua injili ni nini ya hicho ambacho mnataka kumaanisha. Mimi ninachojua kwa mujibu wa Biblia, injili ni uwezo wa Mungu uwezao kuleta wokovu. Hiyo ndio injili. Injili ni uwezo wa Mungu uwezao kuleta wokovu kwa mtu. Kwa kitu chochote ambacho kinaleta wokovu. Wokovu nini? Wokovu ni kitendo cha kumtoa mtu katika hatari. Na hatari leo tulionayo ni dhambi. Ndio maana nataka nikwambie, pekua vitabu vyote vya kihistoria, pekua Biblia ujuavyo, utakuta mahali popote ambapo Injili ilihubiriwa ama walianza kuzungumza, Mungu amesema hivi, Mungu amesema kile, Mungu amekataza hiki, wakati bado mwanadamu hajaasi. Ni Mungu tu alitia sheria. Alipoona zile sheria hazikutekelezwa, akaanza sasa tu kuwachomoza watumishi. Bwana awe sana. Alianza Nuhu. Sasa naomba nikwambie kwamba Injili ilikuja duniani ili kuzivunja kazi za shetani. Kazi ya shetani ni nini? Msome Ufunuo 12 mstari wa 9. Ufunuo Yohane 12:9 anasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba kama shetani yuko hapa chini ya jua, anayo shughuli moja tu ya kupotosha ulimwengu, ya kuipotosha dunia, ambapo lengo la Mungu ilikuwa ni kuifanya dunia iwe sawasawa na malengo ama na mapenzi yake. Tunajua fika kwamba siku zote shetani anapendaga kutembea against God's rules. And ndio maana anaongeaga wakati wowote kinyume na sheria ya Mungu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Shetani huyu huyu ndo ambaye ameingiza ujanja miongoni mwa watumishi wa Mungu. Maana mimi ninachoona kwenye kizazi chetu ni tumepoteza uelekeo wa kimungu. Tumepotea kwenda kwenye sheria za kimungu. Tunaenda kwenye maslahi ya watu na kutaka kuzungumza ama kutenda sawasawa na wanavyotaka watu. Mtu wa Mungu, kazi ya shetani ni moja. Najua of course mwanzoni anaweza akaonyesha kwamba anakusaidia, lakini kazi yake ni moja, anadanganya tu. Na anachokudanganya anataka ifike kwenye point ya wewe kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo ambapo yeye atakwenda kuyafurahia sasa hayo ambayo alikudanganya kwayo. Hakuna injili iliyoonekana duniani wakati bado hakuja kuwepo na uovu, na hakuna Yesu aliyetumwa duniani wakati bado hakuja kuwepo na uovu. Injili ilikuja kuikosoa dhambi iliyoingia duniani. Kwa hiyo injili ni kukosoa. Ndio maana yeyote anayezungumza injili ya kweli utamkuta amewekeza nguvu nyingi kwenye kukosoa makosa. Hiyo ndiyo injili ambayo ililengwa. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohane 3:8 anasema ya kwamba Mungu alikuja, Yesu alikuja kuzivunja kazi za shetani. Kazi ya shetani ni nini? Kushawishi dhambi, kudanganya watu ya kwamba ukikirimu sio makosa, Bwana anaangalia moyo. Kudanganya watu kwamba dhambi hii sio makosa, tunakwenda mbinguni kwa neema. Huo ndio ujanja wa shetani. Yeyote aliyetumwa na Mungu anatumwa kwa ajili ya kulivunja kusudi hilo hilo, kuambia watu ya kwamba wakati wa kutengeneza maisha yako ni leo. Ndio maana mimi binafsi, utanikuta popote niongee uuni wowote. Mimi nakuja kuongea kile ambacho kilikufanya ugombane na Mungu. Hapa nilikwambia ya kwamba niliandika vitu kadha kadha hapa ya kwamba injili ilionekana ama Mungu alituma wajumbe wake nyakati ambapo aliona uovu unatawala juu ya nchi ama uovu unakuwa juu ya watu. Mungu alituma wajumbe waende wakaionye hiyo, waende wakakosoe huo uovu. Maana kiasi nataka nikwambie, kama watu tunakutwa na mabaya ni kwa sababu ya uovu tunaofuatilia ama uovu unaokaa juu yetu. Nisome kitabu cha Yona, Yona 1:2. Msome Yona 1:2. Anasema ya kwamba ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, upige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Hii hapa ni amri ya Mungu imetoka. Mpendwa, huyu Yona Ametumwa huyu kwenye misheni. Mungu baada ya kuona uovu unaendelea Ninawi, akasema Yona, chomoka uende. Alikwenda kule kufanya nini? Hajakwenda kule kuambia kwamba nyie mnakuja kubarikiwa. Alikwenda pale kuambia uovu, na aliposema uovu kweli kweli, watu walibadili njia zao. Wakati mwingine kama watu hawabadiliki ni kwa sababu ya wanaohubiri injili wanaihubiri kinjaanjaa sana. Wanahubiri huku wakiwa ni wahitaji. Wanahubiri injili huku wakiwa na maisha machafu. Ndio maana watu hawabadiliki kweli. Lakini injili ukihubiri kwa nia ya dhati kutokana na target ya Mungu, maana Mungu hajamtaka mwanadamu aende kinyume na mapenzi yake. Na ndio maana tuko hapa duniani sisi. Amesema mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi. Kazi ya mtumishi hapa ni kuweza kuangalia wapi adui anaingilia, ambao ni shetani, ili tuweze kumwattack. Pointi ya pili, injili ikipindishwa, hapo ni Mungu lazima ashushe tena watumishi. Injili ilipopindishwa, unajua Eva pale Edeni alidanganywa na shetani kwa sababu aliambiwa ambayo hayakuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ilimbidi Mungu mwenyewe ashuke awe ni hakimu pale. Shetani hapo, nyoka hapo, yeye Eva hapo na Adamu hapo na Mungu hapa, jaji mkuu. Kaambia umefanya nini? Injili inapopindishwa watumishi pia wanasimama. Ndio maana usije ukalaumu kwa nini unasema sema wengine wakipindisha. Hata kama alionekana mwanzoni ana sura ya Mungu, akipindisha na kwenda kinyume atakosolewa wazi. Kwa hiyo injili inapopindishwa lazima pia watumishi wa Mungu waongee. Watumishi ambao wanabaki kwenye mstari waongee. Ndio maana nimekuambia somo langu ni kwamba injili ni kukosoa makosa. Galatia sura yake ni ya pili mstari wa 14. Tunasoma Wagalatia sura yake ni ya pili na mstari wake wa 14. Anasema, walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nilimwambia Kefa mbele za wote, ikiwa wewe uliye Myunani, Myahudi, wafanya desturi ya mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini kuwashurutisha mataifa wafuate desturi ya Wayahudi? Hii ndiyo maana ya Injili, ni kukosoa. Huyu ni Paulo anamkemea Petro, anamwambia ikiwa wewe uliye Myahudi hautaki kuzifuata hizo, sasa unawaambia wengine. Hapo alikosolewa macho makavu. Tunachogombana na wengine ni kitu kimoja, ni watu hawapendi maombi, ni watu hawapendi kuzungumza yaliyo kweli, lakini ni watu ambao wanapenda sifa, kusifiwa. Hapa sio kana kwamba useme kila mtu ana karama yake, kila mtu na vyake alivyoitwa. Ndugu, wote tuliitwa kwa namna moja, maana wote lengo letu ni kutafuta kilichopotea. Tunaweza tukafanya kazi kwa njia tofauti, lakini soma hicho kitabu ambacho waliita wamoja kuwa mitume, wengine na wengine kuwa manabii. Soma pale kwa 10 na ngapi pale, soma pale kwa 11 pale, utakuta kwa nia ya kuwakamilisha wakamilifu, ili kanisa la Mungu liweze kuwa strong. Hiyo ndiyo Injili. Kwa hiyo lengo letu tufanye unabii, utume, uinjilisti, vyovyote vile, wote tuna lengo moja ya kumkamilisha mtu. Sasa mtu anapopindisha hilo, anakuwa na vya kwake yeye ambavyo anaingizana mwa vyao, lazima anyooshwe pia. Injili ni kukosoa makosa. Anaendelea. Mateso ya watu. Mungu wakati wowote alipoona mateso ya watu, pia aliita mtumishi akamwambia, nenda ukazungumza ili, nenda wasaidie ili, nenda wasaidie ili, waache ili watende ili, ili watokee pale. Bwana sana. Kwa hiyo mateso pia yanapozidi, si kana kwamba ni pigo, wakati mwingine ni mambo tu ambayo hatujayafanya sawa sawa. Kwani Adamu na Eva walivyofikiwa na ya kufikiwa walisababishwa na nani kama sio ujinga wao wenyewe? Wakati mwingine makosa yanapofika, tunatakiwa sasa tuangalie ni nini tutafanya.
Watumishi wanatumwa ili wazungumze, hatujaenda sawa hapa hapa hapa, ndio maana Mungu amesababisha haya. Injili ni kukosoa. Pointi ya mwisho, taarifa inakuja mbele ili watu wajiandae. Taarifa ya kukosoa inakuja kabla ya, ili watu wajiandae. Alitumwa Yohane Mbatizaji aje awaambie watu kwa ajili ya ujio wa Kristo na kazi ya Kristo. Alikuja akasema, hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana. Alikuja kuwakosoa watu, kuwaambia Yesu anakuja, jiandaeni kwa hili. Sasa nyie leo mkikosolewa mnasema kwamba mnahukumiwa. Injili ni kukosoa. Huwezi ukavalia watu uhuni ukose kukosolewa. Huwezi ukaongelea watu ujinga mbele ya watu ukose kukosolewa. Huwezi ukafanya vyovyote unavyojisikia wewe ukose kukosolewa. Hapana. Ukiambatana na watu ambao hawafanani na kweli ya Mungu utakosolewa. Ukifanya vitu ambavyo haviendani na kweli ya Mungu utakosolewa. Ishi maisha ambayo hayaendani na kweli ya Mungu utakosolewa. Kivyovyote vile utakosolewa. Labda tu hao watu ambao wanaingia kwenye wokovu kwa ajili ya maslahi yao, lakini jitu kama mimi nitakukosoa. Kwa hiyo nitaka tu nikwambie kwamba injili ni kukosoa makosa, wala sio maneno ya kuwafariji watu ili wazidi kuendelea kutenda ovu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.